Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Waonee huruma. Tunasoma pamoja kitabu cha Luka Mtakatifu sura ikiwa ni ya 7 mstari ukiwa ni wa 11 hadi ule mstari wa 15. Tunasoma pamoja kitabu cha Luka Mtakatifu sura ikiwa ni ya 7 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 15. Na ilivyo kawaida, changamoto yetu lazima nikupe kichwa, na leo tunazungumzia waonee huruma. Basi tusome pamoja mstari wa 11. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Napenda sana ule mstari wa 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Mstari wa 15, akakaribia akaligusa lile jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, na kuambia inuka. Mstari wa 15, yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hadithi ambayo tunasema hapa ama tunaisoma hapa ni hadithi ya ufufuo wa mwana wa mjane ambaye ni mama wa kutoka maeneo panapoitwa Naini. Yesu yuko kwenye pilka pilka zake za kutembea hapa na pale, kuzunguka kuweza kufanya mambo na ile mission ama ile huduma ambayo iliweza kumleta hapa duniani. Na hapa anafika katika mji wa Naini. Akifika hivi anaona umati mkubwa, kongamano kubwa la watu likitoka. Nataka niseme kwamba Wayahudi walikuwa wanatumia njia ama bado hivi sasa wanatumia njia kama ile ambayo ndugu zetu Waislamu huweza kutumia, pale ambapo yule mtu akifariki anawekwa kwenye ile jeneza imeundwa, alafu baada ya kuunda hivyo kutakuwa na msafara mrefu sana wa kuweza kumsindikiza yule mtu ambaye anaenda katika mapumziko yake. Sasa hapa katika mji wa Naini hili taswira lilikuwa vile vile. Yesu akafika na akauona msafara mkubwa sana, msafara uliokuwa unafuatana na watu ambao walikuwa wanafuata, wengine wakilia, wengine wakiomboleza. Lakini kuna huyu mama mmoja ambaye alimgusa Yesu sana, na mama ndiye mama wa kijana, ndiye mama wa huyu mtoto. Ajabu ni kwamba huyu mama ni mjane. Wajua hali ambayo tunazungumzia ni kwamba kwanza ni mama mjane, ameachwa na mume, yuko peke yake. La pili ni mama ambaye hana mtoto mwingine. Wajua wazungu wakianza kuzungumza watakwambia kwamba mama akiachwa atakuwa widow, baba akiachwa atakuwa widower, watoto wakiachwa watakuwa orphans. Lakini mama ama mzazi akimpoteza mtoto, wazungu waulize, hawana jina la kuweza kumpatia yule mzazi, hakuna na hautawahi lipata. Ni kitu ambacho kina uchungu kuweza kumwangalia mwanawe uliyembeba kwa miezi 9, ulienda kuleba ukaweza kumzaa, lakini baada ya hapo unamuona tena amefariki, amekuacha na anazikwa ukimuona. Huu ndio uchungu ambao mama wa Naini alikuwa anaupitia. Na wakati Yesu anamwangalia, kuna kitu ambacho kinafanyika. Yesu anaguswa na hali yake. Yesu anaona kwamba ni mjane. Yesu anamuona kwamba mtoto wake amemwacha. Yesu anaangalia hali ya huyu mama kuwa amewachwa peke yake, maisha yatakuwa namna gani? Akaguswa na hali yake. Nataka nikupatie pointi 4 za kuwaonea huruma watu ambao wanaishi katika hali ambazo ni za kuhurumiwa, hali ambazo ni ngumu wakati wa janga la corona, hali ambazo zimeweka watu kando pale kwa sababu ya vitu ambavyo wanapitia. Kitu cha kwanza, guswa na hali ya mtu fulani. Yesu alifanya hivyo. Yesu akatembea mpaka akaweza kumfikia yule mama. Yesu akatembea mpaka akaweza kufikia lile jeneza na akaguswa na hali ya yule mama. Sijui kama asubuhi ya leo kuna mtu ambaye unajua anaishi na hali fulani ambayo inahitaji wewe ukaweze kumuonea huruma. Kitu cha kwanza ni guswa. Sio kuguswa tu, yani si kusema kwamba oh my God, aki anamfa, yani ni kitu ambacho kutoka kwa moyo wako inaonekana, inadhihirika wazi kwa uso wako, kwa macho yako kwamba umemwonea huruma. Yesu alifanya hivyo. Na kitu cha pili, akamwonea huruma. Kumwonea huruma inamaanisha nini? Kumwonea huruma inamaanisha kwamba wewe unaweza kuwa unahitaji hii kalamu, Ambayo ninaishika. Unaweza kuwa unahitaji kitabu ama pengine Biblia ambayo ninaiangalia, lakini nasema kwamba wacha nikuonee huruma, nikupe hii Biblia, mimi nitajipanga kwa njia nyingine. Yesu alifanya hivyo. Yesu alikuwa, yani alimuonea huruma yule mama, na baada ya kumuonea huruma akaweza kutenda kitu. Baada ya kutenda kitu, yani tenda neno, yani nena jambo la kuweza kutuliza. Jambo la kutuliza ambalo Yesu aliweza kulisema linapatikana pale katika mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Unaweza kumtumia mtu ujumbe, unaweza kumtumia mtu ama kumpigia mtu simu, unaweza kumnenea neno la kuweza kumtia moyo. Nena jambo la kuweza kuwatia moyo watu ambao wanapitia hali mbalimbali. Nilikwambia kwamba hauna uwezo wa kuweza kuzunguka, ukatoka Nairobi kuna lockdown, ukatoka Mombasa kuna lockdown, ukatoka katika mji wako ukaenda kule nyumbani, lakini unaweza kutafuta njia ya kumnenea mtu kitu ambacho kitaweza kumtia moyo. Huyu mama aliambiwa na Yesu, usilie. Hiyo peke yake. Mbona Yesu alimwambia usilie? Kwa sababu kuna kitu cha nne ambacho Yesu alikuwa atende. Kitu cha nne kilikuwa ni kipi? Alitenda jambo. Yesu alitenda jambo gani? Aliligusa lile jeneza na yule kijana akafufuka. Una kitu ambacho unaweza kufanya. Usiwaonee huruma na ukanyamaza peke yake. Usinene neno na ukanyamaza peke yake. Sasa tenda jambo. Yesu hakumalizia kuwaonea huruma pale. Alitenda jambo. He touched the coffin, na yule kijana akafufuka. Hivyo leo unapowaonea huruma, unapowanenea neno la kufanya kitu, enda ukatafute kile kidogo ambacho uko nacho uweze kugawia hao watu ambao wanaishi katika hali ambao ni tata. Fanya jambo, gusa watu, waonee huruma na Mungu atakubariki zaidi. Amen.